Inaanza hapa katika tawi lao lililopo mjini Babati hadi hapa kwenye kituo cha Hosana.
Tumekuwa na kila mwaka na kila miezi tumekuwa na utaratibu wa kuandaa shughuli kama hizi kwa siku kama ya leo.
Na leo tumekuja madhumuni kabisa kuonyesha upendo kwa kituo chetu hiki cha Hosana Home Care Foundation. Kituo hiki kinajishughulisha na shughuli za kulea watoto wanaoishi katika mazingira magumu na katika mazingira hatarishi. Lengo la kutufikisha hapa ni kuleta au kurudisha fadhila kwa jamii.
Hii ni mara ya pili kwa kipindi hiki cha mwaka huu wa 2022. Bado tunaendelea. Hatua inayofuata tunakusudia kwenda magereza kuwaona wale ambao wako magereza.
Na hivyo kituo hiki kikatoa neno juu ya msaada huu.
Nawashukuru sana kwa Simba kuchagua kuja kwenye kituo chetu, maana kuna vituo vingi ambavyo wangeweza kwenda au wakafanya starehe mbalimbali, lakini wakaona ni vema kuja kushirikiana na watoto wetu na kuja kutoa msaada huu. Kwetu ni msaada mkubwa sana sana.
Baadaye kituo hiki kikawatakia kila laheri Simba Sports Club kuelekea msimu mpya wa ligi.
Kuna watu wengi wanaweza kufanya hivi, wana pesa nyingi, lakini hawakumbukagi hawa watoto. Kwa huu moyo ambao mmeufanya wana Simba, niwatakie tu kwa huu msimu mpya ambao mnaenda kuanza, Mungu akawatangulie, mwafungie watu magoli mengi.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, mimi ni Lia Kimani.